Matamu nikiwa nawe mpenzi, sioni mwingine wa kufanana na wewe, talienzi penzi lako.
Jua katika familia yetu tumezaliwa mimi na wewe, alafu kakaangu Mungu amekubariki una mali nyingi. Nilikuwa lakini samani kaka, nilikuwa nakushauri hivi, kwa nini usingeikubali ile mimba? Nani atakaye kuja kurithi mali zako?
Bwana, niache. Niache bana.
Toka bwana.
Niende, nisamee bwana, nisamee mume wangu, naomba nisamee, nisamee mimi nimekosa mume wangu, nimekosa, naomba nisamee.
Wewe unasemaje? Wewe shata, nitakupiga vibao. Nakwambiaje? Mimi leo nimekuchoka na ulo ndo mwisho wangu mimi na wewe. Shika mabegi yako.
Mume wangu naomba unisamee, mume wangu nisamee, nisamee mume wangu.
Mbwa, mbwa. Na nisikilize, na nakwambiaje, nisikilize.
Nimekosa sana mume wangu, naomba unisamee, nisamee mume wangu, nisamee.
Usinishike wewe. Unashika mimi wewe? Wewe mwanamke. Haiwezekani ukalala na jirani. Chumba cha pili. Mimi nipo tu, mimi fala eh? Sasa nakwambiaje? Hii ya mama yako, talaka mama yako, hii ya baba yako, hii ya ukoo wenu mzima. Nimekuacha leo rasmi. Ushaelewa? Wapelekee pumbavu. Na wewe nikuone tena katika nyumba.
Mume wangu naomba unisamee mume wangu.
Nakwambiaje? Ukiniona nione kama kituo cha polisi. Wasalimie kwenu kijijini huko.
Aibu imenitawala usoni, wakumweleza simuoni, makosa nimefanya mimi yananitesa. Aibu imenitawala usoni, wakumweleza simuoni, makosa nimefanya mimi yananitesa. Yani kuna muda ninakaa ninalifuta chozi haliishi, kama makosa nishafanya, kurudisha muda ndo siwezi. Nimeshika tamaa, ninawaza huku chozi linanitoka, kama makosa nishafanya, hakuna wa kunitetea. Makosa yangu haya, makosa yananitesa, makosa yangu haya, makosa,
Oh, yananitesa, nashindwa vumilia mimi.
makosa yangu.
Mke wangu, za asubuhi. Sasa mimi nipata safari naenda Dodoma sasa hizi. Sawa. Mdogo wangu, kaa vizuri na wifi yako, sawa?
Abe. Sawa.
Muangalie vizuri.
Sawa.
Haya, kweli.
Bye kaka.
Haya. Rejea vipi?
Kaniongelesha leo.
Niliongea naye ifi yangu. Nimwambie akusamehe. Usijali. Mambo yote yataenda sawa. Ila wifi, naomba uniambie ukweli. Hiyo mimba ni ya nani?
Wifi yangu, nitakwambia kila kitu, naomba uniahidi kwamba hautomwambia kaka yako.
Siwezi kumwambia.
Na pia utanisaidia mimi na yeye tupatane.
Kama yani mpaka umeshaona ameshaanza kukusalimia, ujue mambo yote yako sawa. Mimi nishaongea naye.
Ni muda umepita kidogo, miezi ya nyuma, siku moja nilikumbana na vibaka. Walinipola pochi yangu na simu. Kwa hiyo huyo kijana anayehusika na hii mimba ndo aliyenisaidia yeye.
He? Kijana gani huyo?
Haumfahamu, lakini naamini ipo siku utamfahamu.
Haya, sawa.
Don't touch it.
On the beat.
We vipi? Vipi, mbona una mabegi?
Mume wangu ameniacha.
Unasemaje?
Mume wangu ameniacha.
Yaani umeachwa sababu ni mimi.
Si wewe hapo chanzo ni wewe siku ile pale.
Sasa sababu hiyo sababu gani? Au kisa juzi ndo alivyokuona umeingia ndani pale?
Ndio alipokuwa ndio yeye.
Sasa wewe umeshindwa kujitetea wewe naye, wewe mtu mzima, umeshindwa kujitetea pale kumzugazuga. Anakuachaje sasa? Na wewe unaachwa, unakubali vipi? Yaani kila neno unakubali. Siku hizi watu hawaachwi. Unakomaa hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe huwezi kunisaidia mimi.
Hey, oga, nakusaidiaje? Yaani mimi tena nikusaidie wewe? Sasa mimi nakusaidia vipi? Wewe ushaachwa, umeachwa wewe. Kwa hiyo mimi nikusaidie, yani maana yake kwamba nikubaliane na wewe kwamba umeachwa. Na mimi kwa maana yake kwamba nikubali tu kwamba umeachwa na mimi maana yake nimeachwa, si ndivyo? Mimi sina cha kukusaidia. Wewe nenda tu uliko unaenda bana.
Leo unaongea maneno kama hayo kweli?
Ehe, ncheke mie kwa dharau. Kwa hiyo wewe unataka nikwambiaje?
Sawa bwana.
Wewe nenda. Eh. Wewe. Wewe. Hebu rudi kwanza hapa. Mbona kama ana kishundu? Wewe kimenona. Hebu njoo kwanza hapa. Kweli umeachwa wewe?
Ndio ameniacha, tena ameniacha talaka tatu.
Sasa sikia. Funguo ya ghetto hii hapa. Umeiona hii? Shika hapa. Tangulia, twende ghetto. Twende ndani, twende nyumbani. Ghetto napajua nadhani. Sitaki nirudie mara mbili. Na uwai, nitagaili. Au nataka nigaili?
Bwana ndugu yangu ndio hivyo kama anavyokuambia. Nimetoka hospitali, nimefanya vipimo kila kitu. Na wameniambia kwamba hivyo virusi ninavyo. Yaani namaanisha kwamba nimeathirika na ukimwi sasa hivi. Ushaona? Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye nina mawazo sana muda wote. Yaani sina amani kabisa.
Wala usio na mawazo ndugu yangu, hilo ni jambo la kawaida. Wapo wengi tunaoishi nao mtaani wameathirika, lakini wanatumia dawa, wanafanya mazoezi kwa wingi, wanatumia mboga mboga za majani, matunda, na mbona tuko nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo usiwe na shaka ndugu yangu, wewe tumia dawa kwa wingi, matunda, mboga mboga za majani, fanya mazoezi na usiwe mtu wa stress. Hivyo vitu achana navyo.
Basi sawa, mimi bwana, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Talifanyia kazi hilo swala.
Basi sawa, mimi naomba niondoke basi ndugu yangu.
Poa poa mwanangu.
Basi poa.
Makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu.
Tunamalizana hapa hapa, hakuna haja ya kwenda ofisini kwa sababu uso msiba. Nisikilize mjomba, kuhusu jamaa kwanza na uvua hapa, kwa sababu wewe sio mtu mzuri. Kama ungekuwa mtu mzuri mjomba, wewe ungenihurumia milioni 10. Unaenda kuwapa wanawake, si wapo wa shilingi 2000 kwa wahaya, kwani usichukue? Unakuja kuichezea kazi. Sitaki, hakuna cha mjomba wala nini, na kuanzia sasa kazini sikuhitaji. Sikuhitaji, sihitaji maelezo wala nini, sikuhitaji kazini mjomba. Mimi kwenye hela niko tayari mtu kumtoa roho. Unanifanyia habari za kijinga hizi?
Mjomba, mjomba, naomba unisikilize mjomba. Mimi nimeteleza, nimekosea. Kwa mjomba, naomba unisamehe kwa hilo. Sasa mjomba, mimi ukinifukuza kazi mimi maisha yangu mimi nitaishije hivi? Lakini mwenyewe mjomba unajua mimi please naomba mjomba usinifanyie hivyo.
Swala la msamaha lipo.
Msamaha unavyoomba kuna mambo mawili, kukubaliwa au kukataliwa. Mimi silihitaji hili swala. Yaani swala la kufanya usijiwekee, hata kama angekuja dada akakuombea msamaha, halipo. Sihitaji mjomba, umenitia hasara kubwa. Sitaki. Endelea na maisha yako. Usinifanye nifanye mambo ambayo sikutaka kuyafanya. Mimi mtu mbaya mjomba. Nitakufanyia kitu kibaya. Sitaki kukuona ofisini kwangu. Bisha uone.
Kuna muda naifosi furaha ila moyoni nalia, yani kuna muda naumia, nashindwa vumilia, najikuta chozi linatoka, hakuna wa kunifuta.
Mjomba.
Ule nilemtegemea, ona tayari amekwenda. Kama makosa mimi nishafanya, nahitaji wako msamaha. Hasa mbona unanipa adhabu, mimi nateketea. Onana japo naumia, naumia, naumia. Oh, naumia, naumia, naumia. Onana, naumia, naumia, naumia. Oh, naumia, naumia, naumia. Ama makosa yangu kutokuwa na pesa, ndo maana nahangaika. Hii dunia mbona imenielemea, ndo hivyo nateseka. Ama huruma yangu iliyopitiliza ndo inayoniweka. Huu masikini ndo unaninyemelea, ndo